Amesema huyu mshtaki ameshatupa. Niseme mambo machache. Mshtaki anaitwa mshtaki kwa kuwa huenda mbele za Mungu kuleta mashtaka kinyume chetu. Haleluya. Shetani au Ibilisi anaitwa mshtaki wetu ni kwa sababu huleta mashtaka mbele za Mungu kinyume chetu. Yaani hawezi kufanya kitu sawasawa na sisi, anakwenda kufanya kitu kinyume chetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nikufundishe kitu hapo ukielewe. Unaposikia anafanya mashtaka kinyume chetu, ina maana hakuna siku shetani atafanya kitu ambacho kipo upande wetu, mradi tumeokolewa. Amen. Na mnakumbuka mwanzo aliambiwa atakuwa adui wa uzao wa mwanamke, si ndio? Basi umeelewa kwamba hawezi kufanya kitu ambacho kinaendana nasi. Sasa kwa lugha rahisi, akifanya kitu ambacho kinaendana na sisi, tumekuwa kama yeye. Sasa ukiona Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona watu na mafunuo. Watu wanakuwa hawaishi sawa na Mungu. Na unagundua kabisa hapa wamehama njia siku nyingi, kwanza hata watembei na Mungu. Lakini wana mafunuo ya kuonyesha wako vizuri, wanafanya. Nini maana yake? Bila shaka mpo pamoja na shetani. Hiyo ndio maana yake. Umeelewa kweli? Yaani kama maisha yenu yanasoma ushetani na mna mafunuo yanayoonana, yanayofanana wema, basi sio wema. Mko pamoja na shetani. Huyu anaitwa mshtaki kwa sababu kila siku anapoenda mbele za Mungu anakuwa kinyume na kanisa, anakuwa kinyume na wachungaji, anakuwa kinyume na maaskofu, anakuwa kinyume na watumishi wa Mungu, anakuwa kinyume na wajumbe wa Bwana, anakuwa kinyume na watu waitwao kwa jina la Bwana. Kwa nini? Wao sio sampuli yake. Wao ni sampuli ya ufalme wa Mungu ambao aliukimbia na kufukuzwa pia. Kwa hivyo hawezi kufanya chochote kinachoendana na watakatifu. Unielewe. Na ndio maana mtu dhambi inapokuwa tamu kwa mtu, basi amekuwa mwabudu shetani. Haleluya. Dhambi inapokuwa safi, uzinzi unakuwa mzuri kwa mtu. Yaani anasikia vizuri akishazini. Devil worshipper, umekuwa mwabudu shetani tayari. Kwa sababu inatakiwa uwe kwenye ufalme awe kinyume chako. Haleluya. Na ukifanya kitu kinachomhusu shetani, Mungu akukasirikie, aondoe amani. Ndio maana yake. Ndio naanza kugundua mimi ni wa Mungu, na ni kweli mimi ni wa Mungu. Haleluya. Mambo haya ni mazuri. Haleluya. Ukisikia umemtukana mtu na alafu tusi ni tamu. Yaani unasikia ni kama sukari ile tusi uliyomtukana. Bango, alafu unasikia vizuri. Umesha kwanza kuwa mwabudu shetani na wewe. Kwa sababu ulitakiwa usikie vibaya. Kwa nini nimemwambia vile? Kwa nini nimemsema vibaya hivyo? Unaona, unatakiwa usikie. Kwa nini nimemsema vitu vibaya alafu naendelea kuwa na amani na furaha? Na naendelea kunena kwa lugha na furahi. Kweli? Hapana, natakiwa ujue umeshaanza kumwabudu shetani, kwa sababu kitambulisho hicho cha kutokuondolewa amani kwa kumsema mtumishi wa Mungu au kumsema ndugu yako ina maana halisi. Wewe umekuwa sehemu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine niseme tu uhalisi. Ukifika ukikosea, ufalme wa giza ukuvamie ili urudi kwa Mungu. Hiyo mnasemaje? Haleluya. Upige kidogo mguu upinde ugai. Alafu unaanza Yesu Yesu Yesu, alafu mguu unaanza kunyoka. Yaani hii inatakiwa itokee ili urudi kwa Bwana, kwa sababu kama mguu ukikaa hivyo na unasikia furaha, wewe una shida, au mguu hauvunjwi au haukunjwi, huku unatenda mambo ya ovyo, wewe umeshakuwa mwabudu shetani. Atendaye dhambi ni mwana wa Ibilisi. Niliwahi kusema kwamba ukiona umeasi njia alafu mambo yanaenda, Mungu alikutupa na wewe sio upande wake. Amekupa idhini rasmi kuwa kwa shetani. Kwa sababu kama ingekuwa nataka urudi kwake, angesababisha mambo ya yumbe, ili akwambie mwanangu, wewe sio upande wa Lucifer, wewe ni wa kwangu, rudi.
Nitakupa mali iliyo halisi, sio mali ya shetani, mali iliyo halisi ya kwangu mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani anaweza kupinga watu mbele za Mungu kwa sababu moja tu. Andika hiyo. Shetani anaweza kupinga watu mbele za Mungu kwa sababu moja tu. Hiyo ndio sababu kuu. Shetani anaweza kupinga watu mbele za Mungu. Yaani akaja mbele za Mungu akaanza kuongea vya kwake. Mungu, umesema huyo ni mtumishi wako? Ndiyo, ni mtumishi wangu. Hapana Mungu. Kwa nini? Majibizano. Unaona alivyovaa? Nimeona. Kwa hivyo ni wa kwako? Sio wa kwangu. Kesi imeisha. Unaona? Kwa hivyo sababu tu ni moja. Ni pale tunapoishi maisha ya dhambi na uchafu wa dunia. Ni pale tunapoishi maisha ya dhambi na uchafu wa dunia. Tunakuwa tayari. Ni pale tunapoishi maisha ya dhambi na uchafu wa dunia hii. Hapo tumetengeneza mlango wa kushtakiwa na shetani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna hii kitu ambacho tunafanya kila wakati tunapokuja kwenye maombi au unapokuwa kwenye maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na kitu kinaitwa utakaso. Mwadhani kwa nini tunafanya utakaso mara kwa mara? Ni kwa sababu tunataka tuondoe ushahidi wa shetani kwenye maisha yetu. Unaweza kwenda mbele za Mungu kuomba, sio kukubalika tuna Mungu, lakini tuondoe pia ushahidi wa shetani. Unaweza kwenda kuomba kwa sababu kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu. Kasimama. Kamwambia Mungu, samani, hebu sikiliza, huyo mtu anayeomba, unajua ni wa nani? Wanaanza kushindana na yeye. Unajua huyo mtu ni sampuli yangu. Kwa nini? Hebu nikuonyeshe. Kwenye mkono wake ana hirizi. Amekuweza. Kwa hivyo tunafanya utakaso kwa sababu mbinu pekee yake ambayo shetani hutumia kwenda kutushtaki ni pale ambapo tunaishi maisha ya nini? Ya dhambi. Kwa hivyo dhambi inaweza kuleta mlango wa kushambuliwa na shetani na kufanya shetani apigane nasi na kutupinga mbele za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usimeelewa kwamba baada ya kuwa mtakatifu na kuwa mwenye haki ni lazima uangalie sana tena sana kutokutenda dhambi, kwa sababu ukitenda dhambi utaweza kuruhusu shetani akupinge mbele za Mungu. Haleluya. Epuka mambo ambayo wajua yanaweza kusababisha shetani akakupinga mbele za Mungu. Ghadhabu, chuki, fitina, husuda, hasira, magombano, zinaa, kitu chochote, mikanda michafu, mazungumzo yasiyo, mawazo mabaya, mtazamo mbaya. Dhambi mojawapo mbaya sana inatesa watu ni hisia, si ndio? Dhambi za kuhisi. Hii fulani atakuwa ameacha njia huyo eti. Sasa niulize swali. Sasa kama unahisi ameacha njia, kazi yako nini wewe? Haya ndio mambo tunataka kujiuliza. Unatakiwa uwe makini sana kwamba dhambi paka za hisia zinaweza kufanya adui akakupinga mbele za Mungu akasema huyu sio mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanandoa, simu hii SMS imeingia ni ya nani? Hebu niende nikakimbia haraka nikaone. Ina kwetu kwa haifanyiki kwenye ndoa yangu, hiyo haipo na haitakuwepo. Lakini kule kwingine nasikia zinafanyika kwenye ndoa nyingi. Hiyo message, hizo SMS zimeingia. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameandika? Yaani inakuwa inaitwa hisia. Na unakuta watu wengi wanaishi kwenye mtandao wa kuhisi. Sasa hisia zinaweza kufanya mtu shetani akapata mlango wa kupigana na yeye mbele za Mungu. Akasema wewe umekuja kuomba lakini siwezi kuruhusu. Nasimama kinyume chako, tena nasimama upande wa kulia, anasema sitakuruhusu ingie patakatifu. Na anapinga, anasema Mungu huyo haingii. Mungu anamwambia kwa nini haingii? Hebu nikwambie. Anaanza kueleza. Ukisikia mshtaki anaanza kutoa maelezo. Huwezi kumshtaki mtu bila maelezo. Alikuja kwangu akamshika mtoto akanyonga, si maelezo. Unaweza sio? Alianza kuangalia mikanda siku fulani, mikanda fulani, na hii kwanza wa kwanza ilikuwa series ile ya Kichina. Akaanza kuangalia huu, akaangalia na hii. Sasa Bwana kama ameangalia hii yote, ni wa kwako? Maelezo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeenda mbele za Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Anasimama anasema, hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Huyu Mungu hatakusikiliza. Unamuuliza kwa nini shetani? Haujawahi kuona mtu anaomba alafu mawazo yanaingia. Huku anaomba huku mawazo yanapigana naye. Eh? Yaani unaanza kuomba alafu unaona picha za mawazo, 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 mawazo. Hii ina maana kuna mahali shetani ametafuta kamlango kwa kukudhibiti. Na ukitafuta paka utaupata tu. Kuna mahali ameshikilia. Na ukitaka kuweza tubia hiyo dhambi uliyoifanya ili ifutwe, alafu atatoweka mwenyewe kwa sababu hatapata mahali pa kukushikilia. Yes. Hata kama umeanza juu ya madam vibaya, inatakiwa utubu. Ile ile hisia ipotee. Alafu shetani asipate mlango wa kukupiga. La sivyo anaweza kwenda kumwambia Mungu, hawa wanawaziana vibaya kanisani. Usisikie maombi yao. Sasa mnaomba juu ya vyombo havichi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanya mzuiliwe baraka hizo. Kwa sababu hamwezi kwenda mkiwa mnawaza vibaya alafu Mungu awasikilize. Shetani ataweza kutoa mashtaka na atakubaliwa. Maana mshtaki huwa anaweza kukubaliwa kwa maelezo mazuri. Haleluya. Unanielewa kweli? Mshtaki anaweza kukubaliwa na Mungu akutendee jambo. Kosa akuumize, hakupige na afya yako. Kwa sababu kuna kitu umefanya kwa Mungu na hujaondoa. Umefanya kinyume na Mungu na hujakiondoa. Ndio maana kwenye huduma za kuombea watu wafunguliwe, sio waponywe na nini, sio kila mtu anaombewa hapo hapo akapona. Na si kila mtu anaweza kujazwa nguvu za Mungu hapo pia. Na si kila mtu anaweza kutendewa wema akija mbele za Mungu. Hapana. Inalingana mtu amekuja kwa style ipi, kwa mtindo upi, amebeba nini, anaishi namna gani, mikono yake imebeba damu au haina damu. Jitakaseni enyi wenye nia mbili. Takaseni mikono yenu. Kwa nini mtakasa mikono? Imebeba uchafu. Msipotakasa ukienda kuomba, anasema alinyonga mtu jana huyu. Baba, Mungu wa mbinguni, angalia mikono yake. Sioni amenyonga mtu jana huyu. Sasa unamsikizaje mtu kwa aina hii? Alafu Mungu anafunga pazia, unasikia maombi yamekata, unarudi nje. Mnaambatana na shetani mpaka nyumbani kwako. Kwa sababu hujatubu dhambi ya kumuua mtu. Na ndio maana hata Musa alipoenda kuokoa wana wa Israeli, hata kwenda safarini, safari ya kuokoa wana wa Israeli, ilibidi aambiwe vua viatu. Nini? Uliua Misri. Hujawahi kutubu hii dhambi. Ili shetani asije akakushikilia. Yes. Haya. Unaweza sifi? Unaweza sifi? Haleluya. Unaonaje mdada anakuja mbele ya madhabahu ya Bwana? Bwana wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Mdada mzuri kweli, amevaa vizuri, yuko vizuri. Wewe ni Mungu. Afa amemchukua mume wa mtu, amekaa naye. Afa Bwana nataka unipe uzao. Sasa anakuja anasimama hapa anasema, Bwana, huyu unaweza kumpa mtoto? Unaweza kumpa mtoto huyu? Unaweza kumpa mtoto Bwana wewe? Anasema, hey, naweza nikampa, si ndio ninatoa. Sema huwezi. Kwa nini? Angalia huyo mume ni wa nani? Alichukua wa mtu. Haya, unaweza kumpa mtoto? Siwezi kumpa. Haya, mnatukana na shetani hapo, mnaenda wawili. Kwako nyumbani, anafunga tumbo zima. Huwezi kuzaa mpaka utakoma. Amepinga na Mungu anamruhusu. Na unajua shetani na Mungu wanaongea wakati mwingine. Kwa staili ile ya Ayubu unakumbuka. Wanazungumza, wanajadiliana juu ya mtu kama ni wa Mungu au sio. Kanisa asifiwe. Umeingia kwenye basi ukatukana watu na wewe ni pastor au ni prophet ni nani? Wajinga nyie mapankonda. Umemaliza kutukana afu Jumapili umetoa kanisani. Bwana ponya watu. Watu hata nguvu hazishuki. Sana anamwambia Mungu, huyu anaweza kushusha nguvu zako. Anatoa picha ya kwenye basi. Nguvu zako zinakuja kwenye midomo kama hii. Midomo kama hii inaweza kushusha nguvu zako? Ndivyo ilivyo. Mshtaki. Huyu anaitwa mshtaki. Anashtaki watu tu kwenye dhambi. Anaweza sifi. Unaingia kwenye ndoa, uliwahi kutoa mimba. Alafu umeenda madhabahuni, Bwana nipe mtoto, nipe mtoto, miaka 6 10 inaisha. Shetani amesimama na wewe tangu siku uliingia kwenye ndoa mpaka miaka 10 inapita. Na hujawahi kujua. Mpaka mhubiri aje mwenye macho ya rohoni akwambie, wewe hujawahi kutoa wewe mimba. Ili shetani akimbie, inabidi mhubiri akwambie hujawahi kutoa mimba. Niliwahi kutoa. Haya, magotini, nenda katubu.
Ukishamaliza kutubu utapata mtoto. Na ukimaliza kutubu tu usiku huo mimba hiyo inafunguliwa. Ni kwa sababu mshtaki amekimbia baada ya dhambi kutoweka. Haya. Kwa hivyo ukishakuwa mtakatifu uangalie kutenda dhambi kunazuia hatima yako, kunazuia kwenda unakoenda. Kunafanya shetani akupinge kwenye maendeleo yako. Kunafanya shetani azuie speed ya huduma. Unaweza kwa kesha chuka chura anaruka nini? Speaker, mnaelewa haya mambo siku za nyuma. Haleluya. Haleluya. Tuko kwenye huduma haisogei, haisogei, watu hawaongezeki, watu hawapandi, watu hawafanyi chochote, wale ndio wanaendelea kupukutika. Nini kinachoendelea? Dhambi imezunguka mtaa mzima. Kwa sababu hiyo hakuna ongezeko la kiroho. Hivyo ukishakuwa mtakatifu uangalie maeneo ambayo yanaweka mitego ya kutenda dhambi. Usitende dhambi sasa. Kwa sababu itachelewesha safari yako. Baada ya kwenda Dar es Salaam utakaa Buhongwa. Haleluya. Ukisema jamani gari limepita, lingine linakuja unasahaulishwa kidogo, linapita lingine. Mwisho unashangaa imepita, unasema nitakuja kesho mapema mapema. Unashangaa kesho umelala mpaka saa 4. Mabasi yote yameenda ya asubuhi. Mabasi ya Dar yapiti saa 4, mtu wa Mungu. Mama unaenda wapi? Da. Dar es Salaam. Magari yamepita yote. Subiri kesho tena. Niulize swali, haujachelewa? Nafikiri umenielewa. Hivi dhambi haiwezi kuchelewesha safarini? Haiwezi kuchelewesha huduma yako? Haiwezi kuchelewesha mafanikio ya kiroho na huduma na katika maisha yako? Inaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hamkumbuki kuna wakati ambao tulikuwa tunaandaa twende mkutano. Kesho mnagongana huko. Hii inaitwa nini? Dhambi imewekwa ili muahirishe mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kesho mko kwenye kikao cha dhambi. Hii. Mnasutana tena. Hii inaonekana dhambi imetengenezwa kama mstari wa kuwadhibiti. Msiende mwendako. Hivyo dhambi inaweza kufanya shetani akawazuia mbele za Mungu, akapambana nanyi, akapigana, akawakabili mbele za Mungu, akawashtaki kwa Mungu kwamba hawa watu sio wa kwako. Angalia sana baada ya kutakaswa na kusafishwa na kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa mtakatifu wa Mungu, kuwa mtumishi wa Mungu. Angalia sana dhambi zinatokea wapi. Maana dhambi zikifanyika maishani mwako utazuiliwa. Utashtakiwa mbele za Mungu na hautafika unakoenda. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo njia ambayo Mungu shetani hutumia kutupinga ni kwa sababu tu dhambi inakuwa imetendeka katika maisha yetu. Ni njia kubwa sana katika maisha yetu. Na ndio maana Yesu alipokuja, uangalie ilivyokuja, sawa? Alipokuja Yesu mwenyewe alileta kitu kinaitwa damu. Na ile damu haiondoi magonjwa kwanza, inaondoa dhambi ambayo shetani hutumia kutupinga mbele za Mungu. Akishaondoa uongo na uzinzi na kila kitu na usuda na uchafu na hisia mbaya, tunakuwa tuko safi mbele za Mungu. Ukianza kuomba unasikia upenyo direct. Maana hakuna mtu amesimama hapa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuingia kwenye gari limejaa? Unavyozuiliwa zuiliwa na watu, unabana kwenye mbavu, Unapumua juu kwa juu. Wengine wanakohoa sigara. Unaona inavyokuwa? Unazuiliwa kwa sababu vizigo mingi, mizigo mingi, unanielewa? Na huwezi kupumua vizuri mpaka unashuka unasema, mimi nimeshavuta sigara. Yule mtu alikuwa amevuta nzima nzima amenipumzia yote. Kwa hivyo mizigo inakufanya uathirike. Huwezi kukaa mbele za Mungu. Hata ujasiri wa kukaa mbele za Mungu. Na ndio maana maisha ya watu ya maombi inaweza kuharibiwa kupitia dhambi tu. Hey. Ili upunguziwe muda wa kuomba na kupata raha ya kuomba. Kwa sababu ukienda kwa Mungu raha yake ni ule upenyo wa kusikilizwa na upenyo pia wa kumsikia Mungu. Kama hiyo haipo unaweza kuomba masaa 4. Huwezi. Kwa hivyo dhambi inatumika kama mlango wa shetani kupigana na sisi na kutuzuilia mbele za Mungu. Tuishi maisha matakatifu. Linda sana utakatifu. Linda sana maisha ya utakatifu, maisha ya haki. Epuka kujikoroga na kujichanganya. Epuka sana, hata kama ni dhambi ndogo, usione kama ni ndogo. Epuka sana vidhambi vidogo vidogo, wale mbweha wadogo wadogo. Epuka. Epuka uchafu, epuka unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati mwingine shetani anaweza asipinge tu. Unaweza ukafungiwa mpaka mlango wa mbingu.
Kupitia kosa moja la dhambi. Sauli akaambiwa, kuanzia leo nimekataa kuwa mfalme. Alafu Samuel anaomba, naambiwa samahani Samuel, acha kuomba. Mungu, si wanaombea Waisraeli mpaka unawaponya. Huyo usimuombee, nimekataa usimuombee Sauli, nimemkataa hata kuwa mfalme tena. Maanake dhambi ya uasi ilimfungia mlango kabisa. Funga. Sasa maanake kuna dhambi zinaweza zikafunga mlango. Sio kule kupotezea tu, zinafunga. Alafu naambiwa hata kuombewa hutakiwi kuombewa. Ogopa sana kutenda dhambi ambazo zinaweza kufanya kufungiwa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ogopa kuwasema watumishi wa Mungu kwa sababu ni mojawapo ya dhambi ambazo ukizitenda za kukufuru hizo. Na unasemaje hiyo? Kusema kwamba sio Mungu ni shetani wakati ni Mungu. Hiyo inaitwa kukufuru. Kumsema tu ameiba, hiyo sio shida. Kusema huyo sio mtumishi wa Mungu na hiyo roho sio ya Mungu, wewe inaitwa kukufuru. Hiyo dhambi haisameheki. Epuka kunena watumishi wa Mungu. Yamekushinda, kimya. Kwa sababu hizo dhambi ndizo zinaweza kufanya mtu akafungiwa mbingu. Dhambi za kufuru. Haleluya. Haleluya. Usikilize vizuri. Njia ambazo shetani hutumia kutupinga kwa Mungu ni kwa kwanza, A, kudai kuwa anatumiliki kwa njia ya dhambi. Yaani yeye anaweza kwenda mbele za Mungu akasema hawa watu sio wa kwako. Mungu anasema ni wa kwangu. Shetani anasema wa kwangu. Basi tuulizane, shida ya wewe kusema ni wa kwako ni nini? Yeye kudai kwamba anatumiliki kwa njia ya dhambi. Nimesema heri mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa na kusitiriwa. Sawa? Zimesahauliwa kabisa dhambi zake. Heri mtu huyo. Kwa sababu shetani anaweza kuja tu mbele za Mungu alafu akasema hao watu ni wa kwangu. Na wakashindana muda mrefu tu. Unielewe? Wakashindana muda mrefu tu, wanaongea. Mungu anatoa sababu, aliwahi kuhubiri. Shetani anasema alizini. Aliwahi kufanya hiki. Shetani anasema lakini unakumbuka siku ile aliiba. Yaani ushahidi wa shetani ukikomaa, na kweli Mungu anaangalia daftari. Uliandika wapi, tarehe ngapi? Unajua madaftari mpaka yanafunguliwa. Tarehe fulani alizini. Hii aliiba. Hii hapa alipiga mtu. Hii hapa alinyonga. Hii alifanya hiki. Unaweza kusema ni wa kwako? Na Mungu alikuwa amesema je, uko nimehubiri, nini nini? Alafu huyu anatoa ushahidi wake. Kama huu ushahidi ukishinda, anaweza kumwambia haya, mchukue na naye. Nikwambie ukweli. Anaweza kumwambia Mungu mchukue uondoke naye, wa kwako. Go. Yeye ndiye akubonyeze vizuri. Ni kwa sababu ana ushahidi, anakumiliki. Na njia pekee ya kumiliki watu ni kwa njia ya dhambi. Ndio maana anasema kwamba atendaye dhambi ni wa mwana wa Ibilisi. Haleluya. Atendaye haki ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba shetani hutumia dhambi, na kwa hivyo tunatakiwa tushughulikie dhambi ili asije akatushtaki. Katika mojawapo ya vitu vya kufanyia kazi wokovu wetu, fanyeni kazi wokovu. Baada ya kutakaswa na kuoshwa na kusafishwa, tukaandikwa majina yetu kwenye kitabu cha uzima, tunatakiwa kuwa makini. Tunapokosea, rekebisha mapema, shughulika na kosa, au kama ni vitu vya asili vilivyozaliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Niliwahi kuambia kuna watu wanazini lakini hawataki kuzini. Nikwambia kuna watu wanaiba lakini hawataki kuiba. Ni kitu ambacho kimezaliwa ndani ya mfumo wake, ni mfumo wake. Sasa lazima kushughulika hiyo dhambi. Ukijua mfumo wetu wakati ni kuiba, utakuja kuiba pesa za kanisani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi mnaelewa watu wachukua wakazi na wanachukua watu waaminifu. Unaweza kumpa mtu mkora, mtu muongo muongo pesa ya kanisa. Si hata atachukua, akishachukua nyingi anavunja line anaondoka. Mtamtafuta wapi? Asili ya wizi. Niliwahi kuitwa na watumishi wa Mungu sehemu moja, wakaniambia, mtumishi wa Mungu, tunaomba tukupeleke kwa kiongozi wa vijana. Nikamwambia amefanya nini? Wakati nahubiri semina. Nikamwambia yani tunataka twende tumbembeleze aje kwenye ibada, lakini pia yani unajua kuna mambo ya ajabu. Hizi pesa za semina, kulikuwa na pesa nyingi za semina hapa, lakini zimeliwa zote. Na yeye ndiye kakala. Sasa tumsaidie. Sasa niwaambie jamani, nyinyi mlimpa jambazi pesa?
Hizi pesa hamtakiwa kumpa mtu kama yule, mwajua tabia zake. Na nikauliza ni mara ya kwanza? Hapana. Sasa mlimpa kwa nini? Sasa unaweza kuelewa watu wanaweza kuja kwa Yesu lakini hawajashughulikia hizi kesi. Shughulikia kesi za dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana unaona watu wengi wanashindwa kuendelea kwenye wokovu vizuri kwa sababu wanaongozwa sala ya toba alafu wanabweteka, imekwisha Calvary.
Amen.
Si mnaelewa maandiko haya? It is finished. Imekwisha. Yote yamekwisha. Ndio hivi naimba. Yote yamekwisha pale.
Imekwisha.
Yalikwishwa. Yote yalikwisha pale Kalvari. Na wanaimba na wanatoka jasho kweli. Baada ya hapo dhambi ni zile zile, mambo ni yale yale. Ilikwisha saa ngapi? Ukitaka kusema it is finished. Unajua finished. Unajua kwisha. Ina maana pasipatikana na chembe chembe ya dhambi na ushetani kwako. Ndio maana ya kwisha. Na kama umeenda msalabani, unatakiwa uhakikishe kama umeacha uzinzi, umeacha uongo, umeacha fitina, yaani umeacha kabisa, umeacha. Ina maana finished, imekwisha. Lakini kama haijakwisha, adui atakushughulikia. Na ndio maana tunaambia watu, na ndio maana unajua wokovu, mahali ambapo wokovu unafundishwa sana, watu hawapendi kukaa. Maana pia hawapendi kushughulikia mambo mabovu maishani mwao. Wanapenda kuhimizwa na kuambiwa kesho utakuwa umenunua gari liko hapa. Kesho utakuwa na jengo kubwa. Kesho utakuwa meneja wa shule. Hujaenda shule alafu utakuwa meneja wa nini? Wa shule. Yaani unataka udanganywe. Lakini anasema ufanyeni kazi wokovu wenu. Sasa tunafanyaje kazi wokovu? Kwa kushughulika na maeneo ambayo twaona tumewezwa, hatuko vizuri, hatufanani na Bwana. Ndio maana kushughulika na wokovu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuja kwangu kuombewa, na nafikiri hata mke wangu amekuwa ni shahidi. Wanakuja wanaombewa, alafu kabla ya maombi naongea nao hata masaa mawili matatu. Nawaambia sikilizeni, mimi nisiwadanganyi. Maombi haya yatakusaidia dada. Nauliza mtumishi, anasema? Yaani haniulizi, lakini macho yake anasema kwamba anauliza swali. Sasa mtumishi, kama maombi hayasaidii, nini kinasaidia? Nataka nikufundishe. Nafungua Yohana 1:12. Ehe. Waliompokea. Mtumishi, sio maombi tena. Waliompokea ndio dawa yako wewe. Stampuli hii dawa yako waliompokea. Unajua wengine wanaondoka hawana hamu, ila hawakuambii tu hawana hamu na wewe. Ila tu hawakuambii hawana hamu. Sasa wana sita sita kurudi, lakini hawana hamu tu. Kwa sababu tatizo ni hili. Ukiombea mtu umetoa dhambi. Eh? Ukitoa pepo umetoa dhambi. Sasa ni afadhali umsaidie kitu ambacho kitampa uponyaji wa jumla. Cha kwanza aokoke wokovu wa kweli. Sasa akimpokea Yesu ndio ameanza kushughulikia dhambi, ndio ameishughulikia. Na dhambi ndio milango ya kutekwa kwa watu wengi. Wana wa Israeli hawakwenda mateka kwa sababu ya kula vizuri na kushiba. Walienda kwa sababu wanatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana kweli? Hebu niwafundishe kitu, hebu niangalie. Namsikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawajaribu kuwasaidia watu kwenye maisha haya. Na watumishi wa Mungu tuna kazi kweli. Mtu anakuja anaeleza maelezo mambo mengi, maelezo mengi. Unagundua hajielewi hata mwenyewe anayeeleza. Inabidi umwambie kwamba ili tatizo ulilonalo umezaliwa nalo. Lakini umezaliwa nalo halipo na pepo, ni asili yako mwenyewe. Dawa ya hii ni kuokoka, alafu kae kwa Yesu utengenezwe. Sasa sikiliza huo mtihani. So pokea power, amka. Sio hiyo, kaa kwa Yesu utengenezwe, ili hii shida ya kuzaliwa nayo uzaliwe ndani ya Mungu, ukae kwake. Sasa ukisha kwanza kumwambia mtu hivyo, anaona kama anamzungusha, lakini ukweli inatakiwa watu washughulikie dhambi, shetani asiwashtaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisikilizeni, haleluya. Unajua kuna watu ambao wanafanya dhambi ambazo hawakufanya wao, ni sampuli ile babu yao alifanya, ni sampuli wajomba walikuwa wanafanya waliokufa wote, ni sampuli ya Familia yao ilikuwa inaua.